Nikapatana na dem na hii story, it's all, hey guys, this story is going to be centered around this lady. Unaona hii video si mimi nilichukua, ni yeye alichukua na simu yake, mimi nikaipata, but nitakwambia vile nilipata hii video. This entire trip iliweza, but it was centered around this young chile. Acha ni fast forward to before niwaambie, let me take you back penye nimetoka. Let me take you, hii story na itawabamba, but let me take you back penye hii story ilianza, sawa? So go back, go back pa nyumba yangu penye nilibook appointment, penye nilibook na hiyo trip, penye nilibook na staycation.
Nyali, Karibuni bichi.
Hapo.
Sina bichi huku but natamani ningekuwa na bichi yule mbichi, labda tungekula mapishi huku bichini akiwa na bikini. Sina bichi, niko tu peke yangu, but life lazima iendelee kuzidi mwanangu. Sasa mimi naongea tu Swahili, Swahili sanifu. Kwa majina naitwa Jax. Normally naitwanga Jax, lakini leo naitwa Jax Abdullah Abdida Amir Bichi. Natafuta msichana kabichi mbichi mbichi hivi, tukule chakula mbichi. Oops, si mbichi, sikulagi chakula mbichi. I have a lot to do. I have a lot to show you guys. Look at this room. Look at this. All this for just me for the entire 4 days. Just relaxing, going to the beach, traveling along the Nyali Drive and all that, the coastal region, exploring the different kind of foods that we have here. But as always, feel free to skip. Feel free to skip to any part that you want, part that you feel is a little bit good for your vibe and good and worth noting. This entire trip costs around 35,000. Yeah, that's the accommodation and the nitty kind of shopping that I did on the way, and the activities, the camel riding, the boat, whatever. Those are the activities that you're going to see in the video. All those inclusive, just 35,000 is good to set you. Yeah, especially look at this. This is so amazing and so the price, right? So it's going to be worth your time, worth your energy. So just sit, relax, enjoy some champagne, get something to drink as you watch this trip of mine. I'm so sorry you're used to seeing me with lots of people doing all sorts of manner, but today it's just going to be me and the rest, the strangers that I meet there on the coastal region, yeah? But it's just me, Oos. It's me, Oos. It's just me. It's just me. So sit and welcome.
So guys, here we are, Shanzu, tuko hapa hivi coast. From here you can see this is the balcony session. You can see the Mombasa, the Indian Ocean over there. So cute, huh? So amazing. So hapa ukiwa suicidal, please usikuje. Look at that height. It's too far. It's too far. So let me do you a quick house tour of the house. You love it, guys. For just 6,000 per night, you get to enjoy all these by yourself. Let's go. Let's go inside. Let's see.
Wi-Fi is really strong and a touch of it, all the art that matches the canopy. This is canapé in French. Canapé is sofa. Yeah, the sofa set. Here we go. Here we also have some small coffee stand, I believe. The TV is over here. Let me take you to the kitchen. There's some little bit of home decor. Look at this lights over there. So amazing. So freaking amazing. Yeah, you can also chill with your mpoa or your whatever you call them, your better half, significant other. Just enjoy this view. Just talk some business, talk some love, whatever you guys decide. Look at that kitchen. For just 6,000 you get to enjoy all of this. All of this. Just look at that. Wanakupatia pia some wine glass over here just for you to enjoy. There's some cutlery hapa hivi. Hii ukienda Nairobi unaziona set of, I believe ni 3500, but hapa una get to enjoy it by yourself. The kitchen is so clean. Of course there's water. There's no need for me to advertise. Come on, this is basic. Some more drinking water over here. You have some microwave and fridge. You have some wine over there. Here's the place to put your few belongings of yours. I have my shoes over here.
Look at that. The view of the, hii ni barabara inaendanga Mtwapa all the way hiyo side ingine. Yeah, kwa wenye wanaenda Mtwapa, that's the way, the route to use. This place is so beautiful. Hata if you don't like this house, this way mzee pia ametengeneza nyumba nzuri. Look at this. You can enjoy that at just, I believe hiyo ingine ilikuwa around 5500. Hiyo ni 5500, hii ni 6000. But ukikuja hapa kwa festive, of course price itakuwa juu kidogo. Let's see the bedroom. Let's see the bedroom. Here is the washroom area. Yeah, this is the washroom area. Look at that. So amazing. Don't mind, don't mind. I'm feeling free in the house. Look at the washroom, it's so clean. Some toiletries, shower area. Let's go in the bedroom, bedroom, bedroom now. Let's go to the bedroom. Look at that. Look at that. Hapa kurelax, and you relax, you just enjoy a break from Nairobi CBD. You come and enjoy just this by yourself or with your significant other. You enjoy life. You get to enjoy life. You also have a mirror. Mirror hapa hivi unakuja unajibamba kidogo. We have also, oh, sijakuonyesha guys, we have fans. We have fans in the living room. Hata hapa kwa bedroom tuko na fan. Nitaiwasha just for the sake of the audio, the noise and all that. Nimeilimit. And here we have another window ya bedroom. Hapo usiku itashika, just relaxing and enjoying the view and enjoying that cold breeze. Itashika, it will be so fun. Look at that. Hapo ndio Indian Ocean iko. Nitaenda jioni just to breathe and thank God for the year, at least mwaka inaisha. After this I'll see if I can go to some international trip, just ni relax tu kidogo, eh? But it's also good to nimeanza hapa hivi na coast. At least I get to experience, eh? The last time I was in coast, I can't remember. I think I was in primary, so nimeamua nikuje hapa kidogo ni relax as I plan on other trips. Huh?
Apartment also has a swimming pool on top, on the roof. You can just go there and chill, una relax tu, huh? Kama hutaki kuswim na watu wengine kwa beach, you can just come and relax over here. It's so amazing. Hainanga watu wengi by the way. Ni kadogo but haina watu wengi. Let me take some few pictures because this will be a place to remember. Hapa, unaweka kwa memory kabisa. Let me take some few photos. Now this is the view of the house around 6 a.m., 6 p.m. that is, 6:30 hapo. It's so amazing, so pretty. So pretty. Kwa wale unataka kubook room, I'll leave a link on the description. Yeah, and subscribe for more. Yeah, subscribe for more. Let me take up pictures of the evening, vile inakaa huko kwa streets. Acha tuone. Look at that. Look at that. So pretty, huh? Yep. Sasa mimi ndio huyu nilikuwa naenda kwa beach, nimetulia, nimetoa nguo zangu, niko uchi uchi kidogo, something that you don't happen to do, you don't have to do, you don't get to do in Nairobi, eh? But anyway, look at that beach. So green. So green hapa hivi, watu wa camels pia walikuwa ready hapo hivyo. Just chilling as waiting for people. By the way, watu wako busy by the way huko, eh? Ukienda huku watu wako busy, wanafanya vitu zao. They also want a tip and all that. Watu wa camel wanataka kubeba. There are lots of activities, boat riding pia iko. Watu wa kuuza zinaitwanga madafu, yeah, madafu pia ziko. Hapa pia kulikuwa na watu wa kufanya circus, walikuwa tu wametungoja tu hapa hivyo, just ready to entertain you, you know, they're doing some training. Yeah, it was a holiday season, so kids are not in school, they're just there trying to hustle a little bit, yeah. Yeah.
The sand was quite hot, but just have your sandals kidogo. But it's also amazing for your feet just to touch that sand. It's so therapeutic, if you ask me. Finally on the beach in the Indian Ocean. Indian Ocean. Eh? Yeah, this was around 10 a.m. Bado hakuna watu wengi, thank God. Sipendi watu wengi. But watu walikuwa hapa hivi already washaanza kurelax. Look at that view. Let me just give you a 360. Hii hotel pia inauza sana. It's the nearest to the ocean. Just taking a stroll, enjoying the sun, being sun-kissed, no homo. Let me give you a 360 of the entire view vile iko. Yeah. People already starting having fun, some in the water, watu wa boat riding pia washaanza. Hii hotel na ilishika. This hotel, they had lots of white people just interacting and socializing with the blacks. I don't know, intermarriage process going on. But anyway, it's good to have fun. Yeah, I enjoy just walking around the beach. This morning I was just enjoying a leisure, lazy walk. Yeah, as I get to see what happens here in Coast. Hakuna mahonki za magari, hakuna kelele za sijui industries. Oof. It was really a nice trip. Honestly, just being here was so amazing. Yeah. Sasa acha tukwa back to the story ya yule msichana. Mimi sasa nimeanza kupiga, acha tutulie tu kwanza. Just enjoy the view, sawa? Enjoy the view kwanza. Tukienda kwa hiyo msichana, mimi machozi yanaanza kunitoka. Sasa I'm back in Nairobi, but I'm thinking all the things I did. And I'm niko like, hii ni noma, hii ni noma. I should have known better, or I should have. But wembe ni ule ule. Ni mimi pale nilisema nataka msichana mbichi wa bichi huku Coast, tukule chakula mbichi nini nini. Ni mimi nilijitakia, ni mimi. But anyway, enjoy the view. Hiyo akifika kwa view, tukifika kwa party yake nitakwambia. Picha kidogo, picha, take a picture Jax, utakumbuka. Sasa ndio huyo sasa. Sasa mimi kwa harakati zangu za kutembea tu vizuri nikaspot msichana. Unaona yule mwenye anatembea pale, huyo huyo sasa. Ni alikuwa anakaa vizuri by the way. Cameraman sasa una focus wapi? Cameraman, rudi kwa huyo msichana. Huyo msichana ndio highlight ya hii trip yote. Vile alinitesa. Lazima Wakenya wajue. Cameraman, rudi kwa msichana. Anyway, subscribe guys for those who have not subscribed. I'm a storyteller. Ndio huyo ameenda wapi? Na hii maji by the way is not the cleanest. It's quite salty, it's not the cleanest. Huyu msichana ameenda wapi jameni? Acha tumtafute, acha tumtafute. Acha nitembee kidogo, acha nitembee kidogo. Ndio huyo sasa. Twende, twende tukawake. Ndio huyo. Huyo anakaa ametoka Nakuru ama Kisumu. Acha tu, acha nianze aje guys. What do you say after hi? Hi. Uko na sura fine. Uko ni kwela fine. How do I start? Or, unajua it's been long tangu nirushe vibes bana, nirushe mstari. Quite nervous, nervous, nervous. Niko nervous kama nervous. Okay, yeah, itawaka. But acha tuende, acha tuende, acha tuende. Acha tuende. Jax, tembea, ni nini na usiogope. Ni binadamu kama wewe. Yeah. See, men are hunters. Hunter, warrior. Men are warrior. Warrior. Ndio huyo. Kumbe ni content creator kama mimi. Nilibambika ile ajabu. Nika content creator kama mimi. Nikaanza zile za Neje msupa fine.
Uko na figure fine.
Kuna figure fine.
Fine. Uko na kola fine.
Anyway, kidogo kidogo nikapewa kazi.
Step kwa line.
Salamu mbili akaniambia nimchukue picha, nimchukue video.
Mine.
Yeye ni content creator pia yeye anataka. Niko like, ah, imeweza. Already things in common. My instructions hapa na pale, ni pose aje, ni pose hivi. Take a video. Niko like sawa, cause mimi najua intentions zangu, mimi ndio najua. Msichana wa bara. Msichana wa bara ndio huyo. Mimi nikapewa kazi, najua mimi I know my intentions. Kidogo kidogo nikaanza kufikiria what to say next. Nikaanza kujifanya fala pia mimi, nikamwambia pia mimi ni content creator, nichukue video. Nikaanza kuuliza swali za ufala.
Meza. So hii ni Indian Ocean ama ni Lake Turkana?
Lazima ujifanye fala ndio at least umchekeshe, sawa?
Indian Ocean. Oh, let's talk Indian Ocean.
Chekesha msichana kidogo kidogo, uone vile itajipa, eh?
I'm going to go to the farthest part, but I'm going for the sake of being blocked by YouTube, sitaonyesha nikifika huko mwisho. Lakini nitafika, sawa? So nikikata, wewe tu nilifika. Sasa twende sasa. Tunaanza sasa. But nitafika hadi mwisho.
Kujifanya brave kidogo, aone mimi ni mwanaume
The water is a little bit salty, but it's okay.
kamili.
Just like the hearts of your boyfriends. So get used to it. Hata ni cameraman wangu ako na heart salty. Eh, tunamjua. Anaonyesha middle finger lakini hiyo ndio acha. As you go it becomes deeper, but it's okay. That's what your girlfriend tells you every day, yeah? Okay, cut, cut, cut. Huku ni deep. Na mimi sitaki YouTube watu waone ati nimefika mwisho, nimevunja record. Hii record yangu najiwekea. Cut, nifike huko mwisho. Sexy.
Accomplished. Kalicheka.
Sexy mamacita.
Kalicheka. Sasa nikamwambia msichana, unajua msichana akianza kucheka wewe jua tu umeanza ku make it.
Yeah.
Ashaanza kuingia box. Nikamwambia, si tufanye some activities na wewe. Tukamtembeza kidogo kidogo aone some arts huku hivi. Nikamwambia by the way, mimi wasichana napenda kunipanda. Unge prefer kunipanda una prefer kupanda camel? Guess alichagua nini? Anyway, it was a corny joke, but alichagua camel msee. Nikaanza kumchagulia camel yenye atapanda bana. Hiyo kitu ilikuwa so simple. Angekubali tu kuni anyway, acha pande camel basi. Haina shida. Pole pole, labda hiyo line yangu ndio haikuwa imeweza. Nikampandisha camel. Mwanaume ni kulipa bills. Mwanaume ni kulipa bills.
Ako sawa.
Angetaka hata camels mbili ningelipa zote. Nililipa hii ya kwanza.
Sawa.
Akaanza kuzungusha zungushwa. Acha ona sasa. Hebu jiangalilie sasa.
Panda basi. Sawa. Mimi, hey, naogopa hizi wanyama.
Kaniambia nichukue video akipanda because pia ni content creator.
Sishatoka.
Something we have in common, yeah? So subscribe manzi, subscribe manzi. All this tea na editing. Acha jibambe, acha jibambe. Itajipa wala, itajipa. Acha tuone.
Tatu wansema nimechizi kweli, labda nimefiatu nachapanisha one two, ni kweli wendo wangu, just you girl I want you.
Baby girl, my African queen, rada kama, niambie rada kama, my baby girl, my African queen, rada kama, niambie rada kama, I.
Sasa akamaliza hiyo camel riding, akaniambia, I'm thirsty. Mimi nikamwambia wasee wanasemanga mimi wanawakunywa. Utanikunywa ama utakunywa madavu? Akasema madavu walai. Msichana akaamua ni madavu atakunywa bana. Akasema mimi simkunywi, akasema ni madavu. Na mimi mwanaume lazima nilipe bill. Nikamlipia hiyo madavu pia. Kujibamba tu. Uzuri mimi sikuwa nimeona na mtu, alikuwa single peke yake pale huko hivyo. Aine madavu nikanunua, akasema ni fiti.
Mi nikajinyima kidogo cause mfuko ilikuwa ina sikubeba pesa mingi, but yeye amadava hata ni so hapo hivyo, nikamnunulia tatu akajibamba. Kidogo kidogo nikaanza kufikiria what next sasa na hiyo kwela, what next? Mi namdai for other things, eh? But nita approach aje? Anyway, nikasema sasa acha nispoilie msichana. Ungetaka twende home to karide ama una prefer kuride boat? Akasema heri boat bwana. Sasa mimi na hizi line zangu huwa zina work, zimewe work mahali pengine. Sasa ndio hiyo mimi hapa na labor, nikampandisha kwa boat yake relax tu, nywele kwa maji nini, mimi naye na swing swing. Nikasema haiwezi msichana, hii kazi ni mingi bana. Sisi pia wewe uchukue one of these pedals unisaidie kidogo, cause hata Jacob alifanya hii kazi for so long ndio akapata msichana, lakini ni sawa. Akachukua, tukaanza kurekodiwa pia yeye. Tuna swing tu, tu enjoy life. Cheki coast, cheki coast, cheki coast. Kwela fine. Jags, anything for the ladies, huh? Na mimi ndio nikalipa. Hii activity ni around 1000. Kidogo kidogo akasema haina yake inatoka. Unajua, kumbuka nilimpata na kaina, akasema inatoka toka, akasema, akaniuliza kama hakuuliza kama naweza mlipia, akasema tu ina yake inatoka juu ya hiyo maji maji hiyo kwa nini amekaa kwa ocean sana, ina inatoka. Nikasema it's okay baby girl, it's okay, twende tukachore ingine tu kama hiyo. Ndio sasa nikampeleka akachore aina. Ha? Sasa anachora hapa ina tena fresh. Aliamua kuchange nguo at least ndiye akae fresh pia.
Nitafutie ka kitu kakuweka pesa. I take dollars.
Kidogo kidogo akasema naumwa na mwili kidogo kidogo anataka kushikwa shikwa. Nikasema perfect opportunity. Unakumbuka ile keja yangu ile kubwa? Hiyo room yenye nilibook na 6000, acha nimpeleka huko. Akasema massage ni better. Nikasema perfect, nitakumassage kwangu. Akaona post hapo hivyo penye tulikuwa hapo hivyo kulikuwa na post, akasema unaweza nilipia massage. Niko like mambo gani hizi sasa? But mwanaume never tell a lady no, never. Lipa hiyo kitu. Nikasema ni sawa nitakulipia. Unataka? Akasema full body. Full body ndio nauma. Ndio hiyo mimi nikaanza amua kubeba bag zake. Nikampeleka kwa mama Swahili wamfinye mfinye. Jax kijana hard working akabeba mzigo mpaka ndani akaanza kufinywa finywa hapo hivyo, nikamwacha kidogo afinywe finye. By the time tunamaliza ilikuwa jioni. Nikamwoffer twende date, twende just some walk in the evening. Akasema okay, okay. Nikampeleka Nyali Center. Tuka relax relax hivi, tukaingia kwa street food. Kumbe msichana anapenda street food kama mimi. Another thing in common. Clock hiyo maneno. Gonga hiyo saa, gonga hiyo saa na subscription. Nikamnunulia hapa some street food. Lakini nyama iliweza, chakula iliweza. Ndio hiyo penga hapa na makucha anafinya ugali. Na ina yangu pia nilispend, ina nilimchora I think na 1200. Na hii ni street food ili cost around 500. Kijana, use money, use money for the ladies. Bosco pia ilikuwa hapo hivi na tungoja. Ndio pia mimi nikafinya hiyo kitu. Hii kitu ilikuwa imeweza. This food was really nice by the way.
Oh.
Kidogo kidogo nikakumbuka, mimi ni mwanaume bana. Acha nipeleke huyu msichana shopping. Acha nipeleke shopping at least ajue mimi I'm a real man. Akapenda anasema alisema nataka slimming tea, anapenda slimming tea nini, ma beverages nini. Nikamchukulia kibao, chukua okota zote, kwani nini? Pesa itarudi. Pesa itarudi. Hey. Kidogo kidogo tukaanza kutembea. Hapa ndio tulifanya shopping ni Naivas kule Nyali. Walai guys, hautaamini. Nikimpeleka peleka hivi tukitembea tembea, kuna kagari kaka pop up. Kagari kikikuja tu hivi, msichana naye nishampeleka shopping. Unacheki gari?
Si itakuwa private ina per person, si two people. Kama kutoka
Walai msichana aliingia kwa gari na bwana wake, boy wake alikuwa kwa gari. The man alimkujia. The boyfriend alimkujia. Hey, Ni nikabaki hapo peke yangu, niko like aya. Na shopping na nilimwachia cause being a man bana, achia na shopping. Si mimi ndio nilinunua. Sikurudi kwa beach. Nilienda kapanda ndege. Ndege yangu polite. Nikamwachia tu nirudi, acha nirudi Nairobi. Nikafocus na maisha yangu. Hey, lakini women, uwi, kai. Mtatutesa. Ndio mimi sasa nashuka kwa airport JKIA, nimevaa kama mask kufunika aibu yangu, nikitembea tu polite, nirudi tu kwangu, yani pesa tutatengeneza pesa ingine. Bado nitarudi na to be continued. Hiyo msichana nitamtafuta tena. I don't mind spoiling her again, na nikipata wengine unajaribu hii maneno bwana. Mwanaume viva! Mwanaume viva!